Leo katika Milele Drive.
Haikujulikana ni ya kwamba nilikuwa nimefanya wimbo wa Kikuyu wa kumsifia Kibaki.
Mm. Ndio.
Siasa za 2013,
Mm.
kulikuwa na ile mzunguko ya Uhuru na Ruto ati wanaenda maombi kabla sasa mambo ya Hague, waende Hague.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio.
Ile song yangu, ile song walikuwa wanatumia kama theme song ya hiyo maombi ilikuwa ni song yangu, ilikuwa inasema mayane mafataro makwa, ndio walikuwa wanatumia kwa hiyo mikutano.
Kwa derera.
Lakini uliimba zamani kabla ya yale maombi ya Hege.
Ilikuwa ya 2011
Ndio.
Yes.
na hiyo maombi ilikuwa hapo 2011, 2012 ndio walikuwa wanazunguka, ni kama walikuwa tu wanajipanga, ni kama watakuwa wanasimama pamoja.
Ndio. Mm.
Ndio.
Na hiyo mikutano yote mimi nilikuwa na perform.
Okay.
Mafataro sasa.
Mafataro sasa haikuwa eti wanaitumia tu na hawanialiki, walikuwa wanaitumia, tutakuwa mahali fulani, kanaletwa kama kasignature tune, mayane mafataro makwa, ya ishara ya maombi pale watakuwa naenda, lakini ikifika ni the D-Day bado walikuwa wananialika live live, na nilikuwa tu watu wanasema kwani Githae naenda kwa siasa, lakini nilikuwa naenda.
Mm. Ehe. Ndio. Live live. Mm.
Tofauti ni kwamba sikuwa nafanya song ambayo si gospel.
Mm-hmm.
Nilikuwa nafanya hizi zangu za kawaida, hizo mafataro. Kulikuwa na ile timiza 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 maono yangu timiza, ilikuwa pia imehit sana kama mnakumbuka,
Timiza, timiza, maono yako timiza. Mm.
Ndio.
na nilikuwa naifanya. So controversy ilikuja 2017.
Ndio.
Mm.
2017 kuna song yangu moja nilifanya ni ya Kikuyu, inaitwa Roho wa Kaini.
Ndio. Eh.
Roho wa Kaini inaongea mambo ya wivu.
Mm. Roho wa Kaini.
Hata ukienda kwa YouTube utaipata. Ilikuwa ni album.
Ndio.
Ikiwa album nikasema juu bado na support Uhuru na Ruto, siniweke kawimbo kamoja tu ya kuchangamsha watu,
Mm. Eh. Eh.
Ndio.
ndipo nikafanya tano tena, nikaiweka kwa hiyo album ikiwa na nambari 3 kwa hiyo album.
Mm. Eh.
So bado hiyo Roho wa Kaini, hata ukiangalia views ilikuwa juu sana.
Ndio ikashika ile. Mm.
But wakati nilifanya hii Uhuru Ruto, the following day wakati iliwekwa kwa mitandao, mimi nikapata iko number 1 trending.
Uhuru Ruto tano tena. Eh. Yes.
Hata imeondoa Sauti Sol.
Yes.
Sauti Sol ndio ilikuwa namba 1 ati na trend.
Mm. Eh.
Sasa yangu ndio trend. Nikasema kwani hii ni kitu?
Eh, kumbe ni kitu hii. Yes.
Hata sasa ni kama hii Roho ya Kaini ilikuwa ya sasa album ndio kusema ni kama imefichwa.
Yes. Ndio.
So siku ati nafanya hiyo song nikitaka nilipwe ama nionekane, mi hatujafika hapo.
Lakini hukulipwa pale pesa bwana. Pesa zilikuwa kwa campaign. Eh.
Tuongoje story ipelekwe pole pole.
Eh.
Tunaanza.
Eh.
So mimi wakati sijui kuna hii makaratasi Uhuru alikuwa warudishe ma presidential candidates kwa IEBC, hiyo siku alipeleka na ilifika trending kwa jana, wale ma DJ ndio walienda wakicheza kwa marori huko, na Uhuru wakaenda wakasimama pale KICC kuongeresha watu hapo hapo nini nini, Jubilee inajipanga, song ikahit mahali pote.
Candidates. Mm. Mm. Eh. Mm.
So kulikuwa na panel fulani ilikuwa imetengenezwa, sijui ni State House, ya kuangalia zile manyimbo zitakuwa zinatumika kwa kampeni ya Jubilee.
Mm. Mm.
So ikasemekana hii ina trend, hata hakuna haja ati twende tukatafute nyingine, hii imejileta.
Hii imejileta.
So hapo ndipo sasa niliitwa officially, nikaambiwa tuko na hii song yako na tumeanza kuitumia, na kwa marori ukienda mahali ndipo inatumika, so ungetaka namna gani?
Mm-hmm. Mm.
So ndipo saa tuliongea kile nilipata nikapata tena, nikawa ndio mimi na head ile mlengo ilikuwa inaitwa Mbele Iko Sawa.
Lakini ulipata kitu mzuri.
ile ya kuzunguka.
Ehe.
Unaona sasa?
Ndio.
Kupanga maartist, kupanga nini nini nini. So nikajipata hapo. Lakini mwanzo sikuwa ati nimeipangia eti naifanya ili nipewe kazi.
Lakini wanasema ulipewa Prado.
Tunajua tuko na inside information, Ben.
Watu wengi husema vitu mingi.
Yes.
Lakini kile nilipata ni siri yangu. Kwa sababu unajua hii Kenya kuna watu maskini sana.
Aha. Ndio.
Kuna vitu naweza taja waona kama unajisifia.
Yeah.
Tena kuna matajiri sana wanasema hiyo ni unaringa naye, hiyo
Oh, sasa hiyo ni nini?
Hiyo sasa
ni nini? Unaona sasa?
Ehe.
So but life has never been the same again.
Ndio.
Naweza sema nilijipata mahali ambapo naweza sikutarajia na mahali naweza educate watoto wangu bila struggles.
Hukutarajia.
So nashukuru Mungu.
Lakini sasa swali ambalo alikuwa amekuuliza Wilbroda, baada ya hiyo campaign Rais Uhuru akashinda kura, ile support, unajua ulikuwa muziki wako ulikuwa unapendwa kote across the political divide.
Sana.
Effect iliharibu labda kidogo sehemu zile ambazo zilikuwa za nasa nasa.
Sorry to put it this way.
Yes.
Mimi tangu zamani, mimi ile support kubwa nimekuwa nikipata ile inanipatia my daily bread iko hapa Nairobi na iko Mount Kenya sana, kwa sababu muziki, let me tell you without fear of contradiction, muziki ya Kikuyu huwa inalipa kuliko yangu ya Kiswahili.
Ndio. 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 Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili
O, ya Kiswahili inapendwa tu na watu kila mahali.
inapendwa, lakini ile ati kabla nipate hiyo kishow kikubwa sijui KICC wapi, inachukua muda.
Inachukua muda.
Ndio.
Lakini hizi za sijui tulikuwa Ndenderu, tulikuwa sijui Nyeri kufanya, haziishangi.
Murang'a.
Haziishangi na zinakuanga kila siku, hata weekdays zinakuanga, na in fact zimeongezeka, si ati zimeenda chini,
Ndio.
Ndio.
zimeongezeka hata kuliko ile time.
Yes.
Na tukienda hata kwa mambo ya uuzaji wa skiza nini nini nini, ndio imepanda. Sisemi ati ilini affect in any way. Pale naweza sema ilini affect ni ya kwamba kuna hao fans bado, hata kama hakuna kitu ananiletea ni fan wangu.
Ndio kweli.
Kuna wale sasa walisema juu sasa wewe umetuonyesha huko upande wetu uko Jubilee, unaona sasa kuna hiyo kakitu.
Ndio. Ehe.
But in terms of ati ni mambo ya kujipanga kifedha nini nini, haijani affect hata kidogo.
Yes. All right.
Nauliza hapa kuna mtu ameuliza swali ya muhimu sana.
Yes.
Fivon Nyambane anauliza, Awilo uliza yeye kama ametoa kawimbo kamoja ka handshake. Ulitoa ya UhuRuto tano tena handshake ndio hii.
Atakuwa najibu hayo baadaye.